Tumeona leo tutumie hii fursa kukutana na uongozi wa gereza kwenye kukabidhi baadhi ya huduma muhimu kwa magereza ambao wamehifadhiwa hapa kwenye gereza la Kilimanjaro. Kwa kweli niseme taasisi zote binafsi za serikali tuelewe tu kwamba tuna wajibu wa kuwasaidia hawa wafungwa ambao wako hapa. Kuna wafungwa na mahabusu ambao wanahifadhiwa hapa. Niwaambie tu sisi ni mamlaka ya usafiri wa anga, tunasimamia sekta ya usafiri wa anga Tanzania. Niwaambie tu kwamba anga letu liko salama, tunahudumia ndege zote zinazoingia nchini na zinazopita kwenye anga letu la Tanzania. Nilitaka nizungumzie teknolojia ambayo tunaitumia sasa hivi, teknolojia ya DRONES ambayo wengi mnaifahamu na wengine mnazitumia. Tunatoa semina maeneo mbalimbali na inawezekana eneo hili la mkoa wa Kilimanjaro tulikuwa hatujapita, lakini tutapata fursa siku zingine kupita. Teknolojia ya DRONES ni teknolojia muhimu sana, inatusaidia kwenye mambo mengi, lakini hivi karibuni tumekuwa na matumizi mabaya ya DRONES kwa baadhi ya watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari. Tuna sheria ambayo inasimamia eneo hilo la DRONES, ambayo sheria yake inasema unapotaka kuingiza DRONES lazima upate kibali cha kuingiza DRONES, kwa sababu ile ni kama ndege inatumia anga letu. Kwa hiyo upate kibali cha kuingiza DRONES. Pia ni lazima isajiliwe kama inavyosajiliwa ndege nyingine. Na pia unapotaka kuitumia ni lazima upate kibali cha kuitumia. Kwa hiyo unapotumia ukiwa hujapata kibali alafu ukakamatwa, inaweza ikawa ni matatizo kwako kisheria, unaweza kushtakiwa. Pia nieleze tu kwamba maeneo kama haya ya magereza na majeshi mengine yote ni restricted areas kwa DRONES, kwa maana kwamba hayaruhusiwi, mtu yeyote haruhusiwi kurusha DRONES unless wenyewe wamekuruhusu kwa shughuli maalum.
Nashukuru Mungu kwamba leo tumetembelewa na wenzetu wa mamlaka ya ndege TCAA, na ujio wao haukuja bure. Kama najua waandishi wa habari kwamba hapa tunakaa na binadamu wenzetu wana mahitaji kama ambavyo tunaona sisi raia ambao tuko nje ya gereza.
Hiyo iko ndani kiasi gani?
Kwa hiyo ametukumbuka kwa hii kidogo ambayo tumetupatia, naamini kimefika muda mwafaka. Au tuna mahitaji mengi tu. Watu wa mamlaka ameguswa na hii kidogo, angalau wasema ni kidogo, lakini kwetu ni kikubwa kwa sababu kuna watu wana mahitaji makubwa sana ndani ya gereza.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.